Uwepo wa udhamini katika Ligi Kuu Zanzibar unachochea kuinuka kwa kiwango cha mpira nchini, hususan katika kipindi hiki ambacho mpira wa miguu umekuwa kwa kasi ndani ya Zanzibar. Hayo yameelezwa na mchambuzi Ali Bakari Cheupe wakati akizungumza na ASAM Online TV.
Muhimu katika mashindano yoyote ni kwamba rasilimali fedha inakuwa inaleta chachu zote ambazo kwamba zinatakiwa katika masuala ya michezo. Ninapozungumza rasilimali fedha, maana yake kwamba kuwe kuna udhamini katika masuala ya michezo, hususan kama ulivyouliza labda katika mpira wa miguu, sote tunakuwa tunaona kwamba vilabu ama mashirikisho na mashindano ambao kwamba yanakuwa yana udhamini, basi ushindani unakuwa unakuwepo. Sasa kwetu sisi Zanzibar, kama unavyoona miaka ya nyuma kidogo kulikuwa kulipiga hatua wakati kulikuwa kuna udhamini kati na kati udhamini ulitoweka, ukaja tena udhamini wa awamu nyingine. Kama unakumbuka kulikuwa kuna kampuni ya Grand Malt, walikuwa ni wadhamini wa mwisho, baadaye ukatoweka. Maana yake kunapokuwa na udhamini upya, tunaweza tukasema kwamba soka linakuwa linainuka kwa sababu ni upinzani unakuwa unapatikana kwa kila mmoja anakuwa anakwenda kuwania.
Naye katibu mkuu wa shirikisho la mpira wa miguu Zanzibar, ndugu Hussein Ahmad Avuai, amesema kuwa hali ya mpira nchini imekuwa ukilinganisha na hapo awali, ingawa kuna changamoto ya hamasa tofauti na hapo zamani.
Yale ambayo yalikuwepo huku nyuma hapo kabla na sasa naona yapo, lakini kuna mengine ambayo hapo kabla huko nyuma ambako mpira ulikuwa unachezwa, lakini sasa hivi yapo ambayo huko nyuma yalikuwa hayapo. Kwa hiyo napata wakati mgumu kidogo kuweka uzani wa kuweza kujua soka la Zanzibar limeporomoka, limepanda, limekuwa vipi. Kikubwa ninachojua mimi kuna changamoto ambazo zinapitia katika vipindi tofauti tofauti, lakini hali ya soka la Zanzibar mimi naliona almost liko same kwa kipindi hicho kilichopita na kipindi cha sasa hivi. Labda kikubwa ninachokiona mimi hamasa ndio ambayo naiona labda kidogo imeporomoka ama imeondoka kidogo ukilinganisha na kipindi hicho cha nyuma, kipindi ambacho labda kuna vilabu vya kina Small Simba, kipindi hicho klabu ya Malindi yenyewe inafanya vizuri zaidi katika mpira wa Afrika, labda klabu kama KMKM kipindi hicho inajipata zaidi wanapoweza kushindana vilabu vya Tanzania bara kwenye kipindi kile, kombe la Muungano, mashindano hayo ya Afrika, kombe la Kagame, yani vilabu bingwa Afrika Mashariki na Kati.
Katibu Ahmada amenena kuwa shirikisho la mpira wa miguu Zanzibar litaendelea kuhakikisha mpira wa miguu Zanzibar unazidi kukua kwa kuweza kutafuta wadhamini mbalimbali ili kuwekeza katika soka la Zanzibar. Abdillahi Abdallah, Fresh Morning, ASAM Online TV.